Bana, niko na CEO Martin Kadinda, mmoja kati ya watu maarufu sana hapa nchini Tanzania, na amefanya mambo makubwa, kwa maana ukienda kwenye mitindo na vitu vingine vizuri vizuri, Martin Kadinda jina lake lazima liapia. Kwanza hongera sana.
Nashukuru sana.
Nimeona umepoa na suti moja matata, nikasema leo Martin ana kitu chake, au sio bana?
Niambie.
Lakini swali langu la kwanza, kwa nini amekuwa dada yetu kipenzi cha watu wengi kwenye mitandao, kwenye filamu, Queen Masanja?
Ndio. Aliyekuwa anatakiwa kuwa ni yeye ambaye amekuwa. Yaani Queen tukiweka option kwa haraka haraka, ukiachana na wengine ambao wamejaliwa mengineyo, yeye ndo alikuwa anabaki. Ni mtu ambaye anaweza kukata cross age zote, yaani kuanzia watoto wadogo, wanawake wa katikati mpaka wanawake watu wazima. Amefanikiwa kuweza kustahimili kwa kiasi kikubwa kwenye soko. Mimi namfahamu Queen, ukiachana tu na kuigiza, namfahamu Queen akiwa ni mmoja kati ya wamiliki wa modeling agency miaka 20 iliyopita. Kwa hiyo nimemuona jinsi ambavyo anafanya kazi. Najua jinsi gani yuko committed kwenye kazi yake, najua jinsi gani yuko dedicated kwenye kazi yake. Kwa hiyo it was an option ambayo iko wazi. Yaani walikuwepo wengi, lakini kwa sasa hivi Queen na ubalozi unajua ulivyo, unaendana na wakati na upepo na kile ambacho nataka kukisema. Kwa hiyo Queen amefit vizuri kwenye kile ambacho nitamani akifanya.
Watu wao kwenye sanaa wapo wengi, lakini Martin Kadinda akamuona Queen Masanja tu.
Ndio maana nimesema kwa upepo wake na kile anachokifanya sasa hizi amefit vizuri kwenye hilo eneo.
Martin Kadinda ni mmoja kati ya rafiki mkubwa sana wa Wema Sepetu.
Exactly.
Ulipopata taarifa Wema ana ujauzito, wewe ulikuwa na taarifa kabla au baada ya Wema kujifungua?
Niwekaje? Tuna documentary inakuja. Nadhani utaona hata jinsi ambavyo siku nimepokea taarifa ilikuwaje. Kwa hiyo ukisema nikutajia hapa nitakuwa naondoa uondo kwenye hilo, lakini tulijaribu kudocument the whole process mpaka kufikia siku ambayo alienda kujifungua.
Siku ambayo Wema anasema leo ndio siku ambayo naona dalili za kwenda kujifungua, ilikuwaje?
Wema hakuona dalili za kujifungua. Ndio maana hata watu wakisema kwamba Wema mbona ameenda kujifungua, Wema alilala ameamka tu asubuhi akajihisi hayuko sawa. Kwa hiyo kaenda kliniki, daktari akamwambia bama, hauna pa kwenda, wapigie ndugu jamaa na marafiki ambao wanaweza kueleza chochote kitu, sasa hizo unaingia ndani tunamalizana na wewe.
Kitu gani unakumbuka wewe baada ya kusikia hicho?
Mimi nimepigiwa simu na Whozu, wenyewe walienda. Alipofika hospitali wakawa kuna mtu alinipigia simu kwamba Daima ameenda hospitali kwa sababu anataka kufanya naye photoshoot. Wewe ulikuwa unatengeneza photoshoot. Kwa hiyo akaniambia Daima huwezi kumpata leo, ameenda hospitali. Nikamwambia okay sawa. Kwa hiyo nikaendelea na shughuli zangu nikijua kaenda for check up au clinic ya kawaida. Whozu akanipigia simu akaniambia, oya mzee, sasa inabidi uje hapa, unajua mama mtu bado ana wenge wenge. Kwa hiyo njoo afu tuone tunafanyaje. Mama mtu ana wenge wenge. Sasa nikajiuliza mama Sepetu. Yaani nikaa naenda lakini sijui naenda kufanya nini. Kwa hiyo nilipokutana nimepigwa na bumbuazi kwa sababu nakuta Oli huyu hapa yani kama vile unamwangalia yeye alafu unamwangalia mama yake kama vile imekuwaje, na kwa sababu tulikuwa tumepata taarifa kwamba ni wiki ya mbele yake, lakini ikawa imetokea earlier than the time alikuwa amesema.
Baada ya kufika ulikuta yuko kwenye hali gani?
Mtu ambaye amehangaika ndugu yangu alafu akafanikiwa kupata anachokitafuta, nadhani hali yake unaielewa. Wewe ndio unamuonea huruma yeye.
Nasikia kabisa Martin ulitoa machozi.
Wewe unamuonea huruma yeye, lakini anajiuliza mnaona huruma ya nini? Yaani I have been waiting for this. Yes.
Lakini Wema ameonekana amefurahi zaidi. Wewe ni rafiki wa karibu na unajua vile ambavyo Wema alikuwa akihangaika kupata mtoto, maneno mengi kwenye mitandao yalizungumzwa, wengine wakimdhihaki na vitu kama hivyo. Neno lako la kwanza kwake ilikuwa ni neno gani baada ya kumuona mtoto?
Huwezi kuamini mpaka leo sisi hatujaongea, tunaendelea na maisha kama vile tu hivyo. Ukiniambia neno gani, da sijui, sikumbuki. Kwanza maybe I was overwhelmed. Sijui nilichomwambia, sikumbuki.
Message za zamani na message za sasa hivi za Wema zikoje, zina utofauti gani kwako?
Wewe kwanza hata jina sio jina lake. Wema mimi sasa kama naitwa Wema, sasa naitwa Mama Oli. Yaani ukiniambia mimi, ikiwa naambia nimpigie Wema, nampigia Mama Oli. Ni kwa sababu unamuita hivyo, lakini kwangu huku tayari kashatoka huko.
Kuna dada mmoja anaitwa Manka TZA akasema wanaume bongo wapo, lakini waache kula chipsi kama ambavyo aliacha kula chipsi Whozu. Hii kwako inatoa comment gani?
Ba, sijui. Sijui, labda kwa sababu sijaiona hiyo post. Labda kwa sababu sijaiona, ndio maana nashindwa kutoa comment.
Haya, nataka wanaume wa Dar es Salaam waache kula chips.
Sasa mimi ni mwanaume pia. Sasa unaniambia nisile chips na wakati sometime unarudi nyumbani option iliyopo ni hiyo.
Kwa unagonga chips.
Nadhani hata mwenyewe unagonga chips na tushakutana ukigonga chips.
Kiepe kikavu, kiepe yai.
Kikavu mimi. Chips yai sio blood, sio mpenzi wa chips mayai. Sio mpenzi wa chips mayai.
Neno moja kwa wale watu ambao wanachukua kazi za Mungu na wanazifanya wao, kwa maana kama mtu amekosa riziki kwa muda fulani, wanaweza wakasema chochote kile wanachojisikia, kwa sababu Kila binadamu ana namna yeye, lakini kuna kazi za Mungu ambazo zinaingiliwa, kama vile ambavyo wengine walikuwa wakisema kwamba Wema Sepetu bana hawezi kupata mtoto, lakini Mwenyezi Mungu ameonyesha kwamba riziki yake, muda wake ni huu na amepata mtoto.
Sina neno la kuambia watu kama hao, lakini nachosema ni kwamba kila binadamu anayo anayoyapitia na kila mtu anatafuta njia ya kuweza kuyatoa. Kwa hiyo unaweza kukuta sometimes ninapokuattack wewe kwangu inanipa relief. Kwa waache tu, waache watapike, yani waache litoke, kwa sababu maybe anavyokaa nao ndani litamtesa zaidi. Simzuii mtu kusema lolote. Yani hata mimi nikikosea nibomoe, na pale nikipatia pia nisifie. Ni hivyo tu. Yani huwezi kumzuia mtu kuzungumza.
Tumalize na hili. Queen Masanja ana ubalozi wa miaka mingapi?
Ndio.
Dau lake unaweka shilingi ngapi kwenye hili?
Nimesema Queen Masanja ni mshikaji wangu, ni rafiki yangu na najuana naye. Kwa hata kwenye ubalozi tumezungumza. Tunaenda, yani tunasaidiana. Mambo yakiwa makubwa then tutasema jamani tumeongeza dau na ataenda kwa kiasi. Ila kwa sasa hivi tusaidieni ku make sure kwamba pad inaingia sokoni.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.